Nay wa Mitego ameukuna moyo wa baby mama wake Skyner licha ya wawili hao miezi kadhaa iliyopita kurushiana maneno mazito mtandaoni kutokana na drama ya fedha za matumizi na ada ya mtoto. Je, hii ni kwa sababu Skyner ameguswa na wimbo wa baby daddy wake, Rais wa Kitaa, au kuna jingine? Kwenye wimbo huo Nay anazungumza kuhusiana na machungu yaliyoletwa na tozo za miamala ya simu pamoja na kero zingine. Video ya wimbo huo ina trendi katika nafasi ya pili YouTube nchini Tanzania. Kupitia Instagram, Skyner ameposti picha ya Nay na kuandika caption fupi, dot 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 babake dot dot dot, akaweka emoji ya love, akaweka emoji ya fire. Comments ni nyingi ikiwemo ya Official Violet aliyeweka emoji za kucheka na kuandika, wanawake mbinguni tutapasikia tu, sio kwa vichambo vile. Naye Elizabeth ameandika, nikikumbuka vile vichambo naishiwa nguvu, akaweka emoji za kucheka, huku Maujanja TZ akichombeza akiweka emoji za kucheka akaandika, wamelipa ada, akaweka emoji za kucheka. Pengine Nay amekumbuka kulipa ada ya mtoto awamu hii. Kama umesahau vichambo hivyo, na kukumbusha ilivyokuwa. Ni vita vya wazazi wenza. Rapa Nay wa Mitego na mzazi mwenzie star wa filamu na mjasiriamali Skyner Ali wameingia kwenye vita vya maneno mtandaoni kuhusiana na matunzo ya mtoto wao wa kike aitwaye Muni. Mambo yalianza kwenye mahojiano ya hivi karibuni kati ya Dizzim Online na Skyner, ambaye alimwelezea Nay kuwa si mtu anayejali wala kupokea simu. Yaani Nay ni mtu ambaye unaweza ukapiga simu una shida, kama unataka kufa hapokei simu mpaka siku ajisikie yeye ndio apokee. Skyner alimweleza mtangazaji Dini Nasoro. Aliongeza kuwa Nay si mtu wa kumtegemea pindi mtoto anapozidiwa na kwamba hana roho ya huruma. Baada ya mahojiano hayo, Nay amemjibu Skyner kwa kumwandikia Dini kwenye Instagram, kudili na mwanamke kilaza ni kazi sana. Akiacha kuvuta bange nitapokea simu yake kwa wakati, cause nitajua naongea na mtu mwenye akili timamu. Skyner amechukua screenshot ya ujumbe wa Nay na kumjibu kwenye ukurasa wake wa Instagram, nimekuwa mvuta bangi leo hii? Da! Mwanaume mwenye akili timamu hakimbii majukumu kwa mwanae, damu yake, mwenye uchungu naye. Na dunia nzima inajua wewe ni baba bora. Kwa nini ada ya mtoto izue mabalaa yote haya? Lipa ada ya mtoto kabla sijachukua sheria. Kalipe ada ya mtoto haraka. Nikiamua kufungua huu mdomo utadhalilika mno. Kumbuka na ushahidi wote utaumbuka na dunia itakuchukia na familia yako. Navumilia mengi, niache we mzee, mimi nikobe, nimeinama. Nikinyanyua kichwa nikianza mwendo, tusilaumiane. Sina time ya kukudhalilisha na kuheshimu. Hashtag lipa ada ya mwanangu. Well, drama mpya hiyo ambayo imeletwa kwenye mahakama ya Instagram bado mbichi kabisa. Unaonaje? Tupia komenti yako hapo chini ili twende sawa.